Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Huyu ni ule fundi wa kawaida, yani Prezzo Logistic Mouldings, Prezzo Logistic Mouldings. Tumerudi tena Runda Ukambani. Niliwaambia venye tunaendelea na waonyesha mambo 1 2 3 step by step. So perimeter wall ndio hiyo, ndio hiyo sasa tuko outside, eh? Unaona venye perimeter wall venye tumedecorate, na unajua kitu kama Mike Sonko ange perimeter wall yake mi naonanga ameweka simba tu akipanda hivyo, angeita Prezzo Logistic Moulding, tufanye molding kitu kama hiyo. Unaona venye tumedecorate hiyo perimeter wall. Sasa ile imebaki pale juu tunakuja tukiweka inaitwa electric fence, tumalizane na hiyo mambo. Na pia kutoka kwa ukuta mahali beacon imefika, nilirudi ndani na futi 3, nitarudi tena kwa beacon, nikuje tu niweke ka grill tu simple, ndio nikuje tu nipande maua, nipande Italian. Wacha tuingie tu ndani kwa sababu Ukambani kumenyesha, tumekuwa na kiangazi sana. At least nionyeshe client wangu ile mambo iko hapa Runda Ukambani, tunaendelea. Naona saa hii nimefika, nimepata wazee wamemaliza nini fitting huko ndani, ndio inaendelea mambo ya cabinet tiles ndio inaendelea huko ndani. Ningeonyesha hiyo tuna nini, nitaonyesha kesho kwa sababu ameenda na ufunguo. Ukiangalia hiyo ni roofing ya gate pale, na ni ule kazini yangu Sila ananiambianga Prezzo kila time ukiupload video pale niekee namba yangu pale, ndio tu at least kila ndio anipe kazi. Kwa hivyo namba ya Sila ni 0724062121. Naijuanga offered hiyo namba, naijua hata nikiwa nimelala niambiwe nitumie namba ya Sila, nitakutumia tu namba, hata nitakwambia andika mahali, si ati kwambia ni andika tu mahali nikusomee, ni 0724062121. Jamaa hatari wa roofing. Hata leo tumetoka side za Mkuyuni, tunatembeanga naye kila mahali. Date 15 Sila tunakuja huko Malindi, eh? Mpaka Disemba tutakuwa tunafanya roofing huko Malindi, yani tuna relax. Watu wa Malindi wanasema bado hata kama wamekorogea slab wanataka tukuje tuwekee dekra, eh? Wametamani. Wacha tuingie ndani tuone. Hapa tunaweka simba hapa, unaona venye pamejengwa hivyo, tutafanya molding. Unaona hiyo molding venye inakuja ikuja hivi. Hapa tunaweka simba moja na the other side kule tunaweka simba mwingine. Tuingie kaka bwana. Hapa ndio Runda, na nilikuambia kuingia Runda Ukambani tunapanda na staircase, lakini kwa sababu watu wangu washaona, leo hatuongelelei mambo mingi kwa sababu washaona hii Runda Ukambani. Na kesho nataka nikuje na kabro, nataka nianze kuweka kabro, tuweke gate hapa. Naona maua iko sawa, Italian. Unaona mataa tulifunga ya perimeter wall, mataa ndio hiyo tulifunga ya perimeter wall, yani yamekuja kukuja. Tutembee. Maua iko sawa, tuko Runda Ukambani. Hata wazee wangu wa stima wako pia, mnaona mataa, waonyeshe tu waone taa ya perimeter wall. Mataa ndio hiyo, stima zimepotea. Saizi mungekuona mnaona zinawaka, hiyo taa ndio tumefunga kwa perimeter wall, usiku zinawaka, unaona mambo ni mabaya bwana. Pia maua iko sawa. Kuja tena waone, hii ndio mataa ya chini. Hii itakuwa inamulika the other side na huko kabro usiku itakuwa inamulikwa na hizi mataa. Ukitembea hapa unaona ni kama mchana. Hii ndio Runda Ukambani. Tunakuja sasa tuweke kabro, na tukifika hapa hiyo maji yote tui collect tuiletee hapa kando na nini color part tuitolee iende kabisa. Na ukiangalia pia garden iko sawa. Naona ni green. Unaona garden iko sawa, na pia hizi zote zinakuja ziwekwe trazo, nataka zikuje ziwekwe trazo. Ukiangalia garden ni evergreen kila pahali. Hebu simama pale waone, unaona miti venye iko sawa, eh? Karibia tu waone, client wangu anaona miti iko sawa. Saa hii Ukambani kumenyesha, ndio unaona miti imeshoot. Kwa hivyo saa hii hata ukiangalia kila kitu, mimi nilikuwa naomba mvua, eh? Lakini naye Mungu ni nani? Mvua imenyesha, nimeng'ang'ana na hiyo kiangazi, bado nyasi yangu ilikuwa green. Hebu panda hapa juu wakuja waone, panda tu juu wakuja waone ile kitu tutafanya. Nataka ni trim sasa hii nyasi. Nataka kutrim hii nyasi, imekuwa kubwa, eh? Imekuwa kubwa zaidi. Nataka sasa ni trim niikate kabisa, ndio Disemba sasa, unajua ni kukuja tu Ukambani, tunakuja tuna relax hapa na tuna watoto wangu watakuwa wanachezea hapa. Angalia kazi ya Sila pale, angalia hiyo roofing ya gate.
Jamaa amechomoa roofing na Sila nataka nimpigie by the way, tuende tununue TNG juu nataka kumalizana na hii mjengo, niende ninunue TNG tuanze kufix TNG, wazee wa nini madirisha wakuja wachome, tuanze kuitoa vizuri. Kwa hivyo hata yeye kuna kazi anaendeleza pale Karen, akimaliza next week nitakuwa namuonyesha hiyo kazi yangu. Umefanya kazi mzuri, angalia tu hiyo roofing, hata ukitembea Kenya mzima utapata wapi? Mambo iko hapo, tuko na gazebo iko pale, pia ni kazi ya roofing ya Sila, na pia umeona kazi yangu pale ya molding. Tutembee, tuko main house hapa. Twende tuonyeshe client wangu 1 2 3. Wameona roofing eh? So tukifika tena hapa kuna mataa eh? Hiyo ndio mataa sasa ya outside. Hii ndio mataa. Unaona hiyo taa venye imechomoka. Ukiangalia za perimeter wall, ukuje tena uangalie hizi za ukikuja uangalie sasa za outside, unaona hiyo taa. Hiyo taa kama saa hii nakwambia stima zingekuwa juu huku kwetu kuna kuanga na shida moja. Kukiwa na maji mingi stima zinapotea. Hii taa ingekuwa inawaka kuwaka na bado ndio hizi taa. Unaona hiyo taa venye imechomoka vizuri. Hebu tutembee kidogo tuwaonyeshe. Na pia kuna taa ingine iko hapa juu. Hiyo ni taa ingine iko hapo juu. Mtu wa stima tunaendeleza. Pia kuna kitu ingine nataka kuwaonyesha hapa. Hebu karibia, nataka kuwaonyesha kitu ingine hapa. Hapa tuko na bell. Hakuna ukifika huku kwa Prezzo uanze ati hebu ona uanze kugonga ngonga mlango, hapana, wavunja kioo. Kuna bell. Mataa ndio hiyo. Aha. Tuko side ya nyuma. Pia naona side ya nyuma mambo iko sawa. Ha? Kuna kitu ingine hapa nataka kuonyesha client wangu. Nataka uangalie hiyo taa. Nataka uangalie hiyo taa ya nini, hiyo column. Ukiangalia juu ring ni ya round, na ndio maana tuliweka hii taa ya round. Yani inaendanisha na hiyo taa. Hiyo ring inaendanisha na hiyo taa, na kila pillar pale iko na taa. Hata ukikuja this side utapata kila pillar iko na taa. Unaona hizo mataa? Mataa ndio hizo. Ukiangalia hapa sasa ni ile nyasi nilikuwa nilipanda time ya kiangazi. Waone. Hii nilipanda time ya kiangazi. Sasa ni ya kutrim carpet. Kwa hivyo pia mambo ni carpet. Hata tuzunguke hii nyumba, hii gazebo, hii ni closed gazebo, imesurroundiwa na nyasi, imesurroundiwa na nyasi yote. Hebu tuzunguke waone kila kitu iko sawa hapa. Unaona nyasi hata ukikanyaga tu unakaa mahali pazuri. Tukikuja housewarming watu wataenjoy, mtapiga picha, yani mtaenjoy, mtapiga picha, yani kila mtu afurahie. Ukitaka tu kulala kwa nyasi ulale, kwa sababu ndio maana mnaona nimeharakisha kupanda nyasi, nimeharakisha kufanya landscaping, ndio at least ukifika huko kwa Prezzo Logistic Mouldings una enjoy. Na mimi kitu ya kwanza niliwaambia, hii nyasi nilikuwa nimepanda time ya kiangazi, hata mliona ile siku nilikuwa naambia watu wapande nyasi. Saa hii mvua imekuja kupata nyasi yangu mvua imekuja kupata nyasi yangu imeshoot, kila kitu iko sawa. Tuko na Italian hapa imeshoot kabisa. Unaona maua pale imekuja vizuri. So ni kukuja tu na pembu za white na kumwanga hapo. Kuna mataa ile ya perimeter wall itakuja ikifungwa pale. Kwa hivyo naona mambo iko sawa, unaweza leta kazi ya landscaping, unaweza kuleta kazi ya roofing, eh? Mambo iko sawa. Ni Runda Ukambani, hiyo molding ya perimeter wall imechomoka vizuri. Ile tulianza nayo outside nini haifanani na hii ya side ya ndani. Kwa hivyo kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Wow. Yeah. Lakini by the way tutatembea tu naonyesha. Hebu simama this side. Kwanza ni advertise hii kazi ya Sila. Ukiangalia check hiyo roofing. Eh? Check roofing tu. Huyo jamaa kazi ni yangu na ni talent. Niliwaambia sisi tunatumia talent. Eh? Mimi sikuenda kusomea hii kazi ati ya mjengo. Wapi utasoma ati molding? Mwalimu aanze kukuambia ati calculate molding kutoka hapa inaenda, hakuna. Pia hata Sila yeye hakuenda shule, lakini hii kitu anaiotea bwana. Sisi hii boma yetu ni ya ujenzi, yani tunaotea. Kwa hivyo bado mpe ule jamaa kazi. Angalia roofing kama na hakuna kuleak. Mimi nikimaliza roofing akimaliza roofing yake Hakuna kuleak. Hata kama italeak kidogo ni ile tu utasikia tumekuja hapa tumeona dot kama mbili, tunafika pale. Mimi hapa kwangu tangu na nyumba nimeweka gypsum kila kitu, sijai mpigia simu nimwambie roofing imeleak. Jamaa amefanya kazi mzuri na mtamuona next week on Monday atakuwa hapa kwa hiyo gazebo, atakuwa anaweka kitu inaitwa TNG. Tunataka kumaliza na jamaa wa milango akuje tuweke tumalize hii nyumba kabisa kabisa kabisa. Hebu tutembee kidogo. Tutembee kidogo. Huku tunakuja nini? Hapa ndio nitaweka biodigester. Nikimaliza biodigester hapa, hii yote nikuja nikorogee yote, tuweke trazo. Hapa ndio mke wangu atakuwa anaanika nguo. Hebu aoneshe tu ako ka garden. Eh? Wanaona hiyo ka garden venye kamechomoka. Wow. Eh? Hiyo ni boma ya fundi. Unasemanga mafundi hawana nguvu. Tukuja tena this side. Eh? Unaona nyasi carpet. Eh? Ni carpet. Mimi najienjoy. Kaka, wow. Eh? Waone tu nyasi green. Wasije kusema ati hii umepanda juzi ndio ya mvua. Ilikuwa hivyo. Najienjoy tu. By the way, boma ikiwa hivi hata hakuna mtu anataka kitu mbaya. By the way, hata ukikuja ushago kwako upate ni Ukambani kukiwa hivyo, hata unafurahia bana. Eh? Unafurahia tu, unajienjoy. Yaani unalala. Hii tu ni kuletewa tu, hata hakuna haja mattress, eh? Blanketi tu unajifunika na unalala bwana. Unaona hiyo ka green? Check tu. Inaitwa ni Runda Ukambani. Waonyeshe tu yako ka green waone. Eh? Runda Ukambani inaitwa Arabica. Cheki. Client, leteni kazi tuwafanyie. Miti hapa huwa tunafurahia kufurahia. Pia mnaona mataa hapa. Ha? Nayo jamaa mwenye alifanya kazi ya nini, mwenye ananifanyia wiring ni Jaluo. Wow. Yeye anajua kazi yake. Hebu rudi pale nyuma side ile kidogo, tuwaonyeshe tu, simama pale waone tu hiyo dirisha, waone venye. Nayo hii kama mmesema Sila anaua kwa roofing, jamaa wa stima Mjaluo anaua na mataa. Nayo rangi na molding Prezzo anachinja. Hiyo na kuchinjia nyumba. Kitu very simple, si complicated. Ndio unaona nyumba imetoka vizuri. Yaani hii inaitwa ni Runda Ukambani. Pia hapa ukiona hii fountain itakuja kutengeneza hapo. Kwa hivyo view iko sawa, ukiwa umesimama pale, maua imeanza kushoot, mvua iko Ukambani, waonyeshe tu ile view waone huko. Eh? Mambo siko sawa? Eh? Kila mtu wangu naona mambo iko sawa. Kwa hivyo peni huyu kijana kazi, usininyime kazi. Hebu simama hapa mtu wangu waonyeshe ile attic Sila amenitengenezea kule juu. Eh? Tunataka tuwaonyeshe pale kwanza kitu ingine. Nyumba yangu iko na attic. Mimi nitakuwa nalala kule juu. Sila amenidesignia na ameweka attic kule juu. Hata tumemaliza kitu. Tukienda house tour na Lynn Ngugi ndio tutakuja tuwaonyeshe kila kitu. Kwa hivyo Sila ameniwekea roofing na akaniambia, "Prezzo, nataka ukuwe unalala kule juu." Yaani ukiwa juu, uko juu ya mlima, ukiwa umelala pale, wacha wao walale chini, lakini unalala juu na waona kule ukiamuka asubuhi, usiku, ukiamuka asubuhi unaona ukiwa pale utakuwa unaona garden yako, lakini ile garden naipenda sana. Ukiangalia garden kama hii naipenda sana. Unaona hiyo ni Runda Ukambani. Cheki. So tutaanza kuweka kabro, naona kila kitu iko sawa. Kwa hivyo mkimbia pale YouTube, subscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings, mnifollow TikTok, namba yangu ya simu ni 0726 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Thank you. Bye bye.